Marafiki zako wale waliokupenda sana, uliowapenda sana hawapo, kwa sababu sasa hivi kwa mfano ukikamatwa ukapelekwa mahakamani, kuna ndugu watakuja watakuangalia, kuna ndugu watakuja watakuwekea mdhamana, utatoka. Kuna watu watakuja watakutia moyo, lakini sikiliza, kwenye mahakama ya mbinguni hakuna atakayekuwekea mdhamana. Kwenye mahakama ya mbinguni hakuna atakayekuja kukutia moyo. Kwenye mahakama ya mbinguni hakuna atakayekuja kukutolea ushahidi. Kwenye mahakama ya mbinguni utasimama wewe kama wewe, utaeleza wewe kama wewe, utahukumiwa wewe kama wewe. Rudi kwa Yesu, utengane na hukumu. Rudi kwa Yesu, mahakama ya mbinguni ikutoe kwenye jalada la mashitaka, kwenye jalada la wenye kesi ngumu. Rudi kwa Yesu akufanye mtoto mzuri. Rudi kwa Yesu akufanye kijana mzuri, atengeneze maisha yako. Maisha yako yanaweza kutengenezwa na Yesu peke yake. Yuko Yesu anaweza kukufungua na atakuweka mbali na vifungo vya giza, na atakuweka mbali na mateso ya giza, na atakuweka mbali na huzuni zote za dunia. Rudi kwa Yesu akutengeneze, rudi kwa Yesu akufanye mpya, rudi kwa Yesu akufanye kiumbe kipya. Ukiingia ndani ya Yesu, Yesu anakutengeneza, unakuwa kijana mzuri. Hata ukiwa kijana wa bodaboda, watu wote watakupenda, abiria wote watakutambua kwamba kuna kijana fulani wa bodaboda. Bwana yule kijana ana Mungu, Bwana yule kijana ni wa Mungu. Yesu atakutambua na jina lako litaandikwa mbinguni, na jina lako litaandikwa mbinguni. Rafiki yangu, bado haujamwamini Yesu, jina lako liko kuzimu, jina lako linasoma kuzimu, linasomeka kwa shetani. Lakini jioni ya leo nimekuletea Yesu ili alifute jina lako kuzimu. Jina lako litafuta kuzimu endapo utamwamini Yesu.